Habari za wakati huu mtazamaji wa Sheikh Sharif Majini International Online TV, karibu sana katika mfululizo wa vipindi vyetu ambavyo vinakutanisha wewe mtazamaji wetu na Sheikh Sharif Majini, moja kati ya vijana ambao wamepewa karama na uwezo mkubwa sana wa kutatua matatizo sugu yanayotokana na majini, husda, chuki, vijicho, halikadhalika pamoja na shari mbalimbali ambazo zinatokana na majini. Kama ilivyo kawaida na desturi, tunakutana naye hapa kwa ajili ya kuzungumza yale ambayo ni muhimu na ya msingi, hasa kwa wakati huu ambao tunajua asilimia kubwa sana ya watu wanasubiwa au wanasumbuliwa sana na matatizo haya. Sheikh Sharif, habari za wakati huu?
Alhamdulillah rabbil alamin.
Kwanza nikupe nafasi na fursa uweze kumsalimia mtazamaji wetu wa Sheikh Sharif Majini International Online TV, alafu tuzungumze kuhusiana na bahari kubwa hii ambayo Mwenyezi Mungu amekupa uwezo na fursa ya kukabiliana na majini hasa katika upande wa haya yanayosumbua.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Ndugu zangu wapendwa, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu. Nawatakia kila la kheri, afya na usikivu mzuri katika vipindi vyetu insha Allah. Karibu.
Naam, mtazamaji, leo hii Sheikh Sharif Majini pamoja na mimi tutazungumza hususan kuhusiana na ulimwengu wa majini. Tunafahamu sasa hivi asilimia kubwa sana ya binadamu tumekuwa tukisumbuliwa na matatizo ya majini. Kuna baadhi ya watu ambao wao wamekuwa wakihangaika sana, wamesoma lakini kazi hazipatikani. Sababu kubwa, kuna mikono ya kusumbuliwa na mashetani majini. Majini haya wamekuwa wakiharibu ndoa za watu, wamekuwa wakiharibu maelewano kati ya familia na familia na mambo mengine kama hayo. Sasa kwa sababu Sheikh Sharif yeye ni moja kati ya vijana ambao wamepewa karama kubwa sana na amefanya kazi hii kwa weledi mkubwa sana, si tu hapa nyumbani Tanzania wala si tu hapa Afrika, bali hata baadhi ya nchi mbalimbali za bara Arab, hata na baadhi ya nchi za Ulaya. Kwa sababu ya uzoefu huo, nasi tukasema hapana, uzoefu huo pia utusaidie kwa sisi hapa nyumbani Tanzania na hata waliokuwa nje ya nyumbani Tanzania. Sheikh Sharif Majini, watu wengi sana wanaelezea majini katika taswira mbalimbali, lakini hawajathubutu kueleza kwa kina hasa na kufafanua kwa undani zaidi, ili yule ambaye anaweza kupata maelezo haya aweze kujua majini hasa ni viumbe vya aina gani, matatizo gani yanaweza kuletwa na majini, lakini vipi tunaweza kujilinda na kujikinga na majini, na hata mwisho pia nataka tuzungumzie namna gani tunaweza kukabiliana na majini.
Naam.
Tuanzie hapa kwenye ulimwengu huu wa majini wenyewe, kwamba tunapozungumza majini hasa ni nini?
Baada billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kwamba Mwenyezi Mungu anasema hakuumba majini na wanadamu isipokuwa wamwabudu. Tunapozungumzia ulimwengu wa majini, majini ni viumbe katika moja ya viumbe ambao wameumbwa ulimwenguni. Viumbe wakubwa ambao wameumbwa ulimwenguni ni viumbe takribani kama watatu ambao tunasema ni viumbe wenye ufahamu. Kiumbe wa kwanza ni malaika ambao hawa la yaasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun, hawamuasi Mwenyezi Mungu kwa chochote na wanafanya katika kile ambacho Mwenyezi Mungu amewaamrisha hawa malaika. Na malaika walipoumbwa, Mwenyezi Mungu akaumba kiumbe wa kwanza ambaye ni Adam. Alipoumbwa Adam, kisha Mwenyezi Mungu baadaye akawaambia wale malaika kwamba msujudieni Adam. Wale malaika fasajadu ila ibilisi aba wastakbar, wakamsujudia Adam isipokuwa Ibilisi akawa ndio miongoni mwa makundi ya Ibilisi wa kwanza. Na Ibilisi huyu alipolaaniwa akaingia katika kundi la majini, katika kundi la majini na katika kundi la binadamu. Kwa hivyo binadamu ameumbwa na Mungu, jini ameumbwa na Mungu, malaika ameumbwa na Mungu, viumbe watatu. Katika viumbe hawa wote Mwenyezi Mungu amewaumba ili tufanye ibada. Malaika wana kazi yao, binadamu wana kazi yao, majini wana kazi yao. Sasa majini wanafanya agreement, tunasema mikataba, ndugu yangu Alisabri. Mikataba ambayo ipo, mikataba ambayo wanafanya ni ya kheri na ipo mikataba ambayo wanafanya ni ya shari. Mikataba hii ilianza toka enzi za manabii. Kipindi cha Nabii Suleimani bin Daudi, Nabii Suleimani alikuwa akiwatumikisha majini kwa kazi zake za kiunabii, za kiufalme, za kiutume, ambapo hata alipokuwa akipenda kwenda kuoga alikuwa anaoga katikati ya bahari Majini walikuwa wakishika fimbo yake na mambo kadha wa kadha. Lakini pia majini walikuwa wakitumikishwa enzi za manabii katika kuvunja miamba, tunasema majabari, kazi zile ngumu ngumu majini walikuwa wakizifanya enzi za manabii. Na hawa walikuwa wakitumwa, kwa sababu zamani ukiona ujenzi wa zamani na sasa hivi ni tofauti. Ujenzi wa zamani ulikuwa ni ujenzi wa nguvu zaidi. Kwa hivyo majini wakawa wanatumika. Majini wakawa wanatumika kwenda kuchimba dhahabu, alimasi na mambo kadha wa kadha. Kwa hivyo kuna majini ambao tunasema ni maifriti, au kazi yao ni kuleta uadui katika mwili wa mwanadamu. Na kuna majini ambao kazi yao ni kumwabudu Mungu kama tulivyo binadamu. Katika binadamu, ndugu yangu Alisabri, tupo binadamu ambao ni wema, wako binadamu ambao ni wabaya, wamegeuka wamekuwa wanyama, na wako binadamu ambao wanafanya mikataba na majini. Ili mchawi kama mchawi usikie kwamba mchawi anapaa. Sio kwamba mchawi anapaa, mchawi anapaa kwa kutumia jini, kwa sababu jini ana uwezo wa kutoka hapa Dar es Salaam akaruka mpaka Marekani, akaruka mpaka Bombay, akaruka mpaka Singapore, akaruka mpaka South Africa. Maana yake ni nini? Jini ameumbwa kwa upepo wa moto. Jini ameumbwa kwa upepo wa moto. Mwanadamu ameumbwa kwa udongo mkavu wenye kuvunda na wenye kutoa harufu chafu. Sasa majini na wanadamu wana tofauti, lakini majini na wanadamu wako karibu, kwa sababu miongoni mwa majini tunaishi nao katika majumba yetu. Ndio wale tunasema amrul bait, ambao kila unakula naye, ukienda chooni unaenda naye, ukienda jikoni unaenda naye. Kuna wengine mpaka wanafikia stage wanafanya mahaba, yani wanafanya tendo la ndoa na jini. Na yupo mtu ambaye anaolewa na jini, na yupo mtu ambaye anawatumikisha majini katika kazi zake. Yupo anawatumikisha katika kazi za kheri, na yupo anawatumikisha katika kazi za shari. Unasikia mtu ghafla alikuwa sokoni ameanguka. Unasikia mtu ghafla alikuwa dukani kwake ameparalyze. Ipo stroke ambayo inasababishwa na majini na ipo stroke ambayo inasababishwa na pressure. Au unasikia kwamba labda mtu alimtongoza mwanamke fulani akamkatalia, anamtupia majini. Yale majini anamtupia ni majini ya kumsababisha aendelee kupata period. Unamkuta kwamba mwanamke yule anapata nini? Period isiyokata. Au mtu siku ambayo anaolewa, huku nyuma kuna kijana alitaka amuoe akamkataa. Yule kijana anapata chuki, anaenda kufanya mikataba na majini, anamtupia majini yule binti. Kwa hiyo yule binti anapoingia katika ndoa, mpaka siku ambayo anakaa katika ndoa hawezi kupata uzazi, na akipata uzazi mimba inaharibika. Kwa hiyo tunapozungumzia ulimwengu wa majini, ni ulimwengu mpana sana, ulimwengu ambao ndani yake umekabiliwa na shari, ulimwengu ambao ndani yake umekabiliwa na kheri. Tunaposema kheri, kama utawatumia majini katika njia ya kheri. Tunaposema shari, kama utawatumia majini katika njia ya shari, kwa sababu jini anaweza akamrudisha mtu aliyekuwa mbali, far away, akamrudisha hapa Dar es Salaam, au akamvurugia mipango yake. Lakini nani anayemcontrol jini? Anayemcontrol jini ni mwanadamu, kwa sababu mwanadamu, hakuna kiumbe anayeshindikana kwa mwanadamu, kwa sababu mwanadamu ndio ameletwa kuwa khalifa. Inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi nataka kumleta kiongozi katika dunia. Ambaye khalifa ni nani? Ni mwanadamu. Ambaye mwanadamu huyu hatujawahi kusikia kwamba Mungu anataka mlete kiongozi kuwa majini. Hakuna rais jini, hakuna mtume jini, hakuna nabii jini, hakuna mtawala jini. Ila hawa watawala, mitume, manabii na wafanyabiashara wana uwezo wa kuwatumia hawa majini.
Sheikh Sharif Majini, tuache huu upande wa kuwatumia majini katika mambo mazuri kama biashara ulivyosema na vitu vingine. Tuje huu upande ambao ndio watu wengi sana wanaharibikiwa na mambo yao kwa sababu ya wale ambao wanawatumikishia majini katika mambo maovu au mabaya ambayo yanaletea maharibiko katika ulimwengu. Kuna mifano hai pengine ya mambo ambayo yanaweza yakaharibiwa ya kimaisha na majini.
Mifano hai ambayo mambo ambayo yanaweza kaharibia maisha majini ipo. Mifano hai tumeiona mingi. Mfano, kipindi ambacho tunaelekea hapa katika kipindi chetu cha uchaguzi ni kipindi kizuri sana ambacho kinaweza kikatoa mfano hai. Kuna mtu alichaguliwa kuwa diwani, amefanya kazi nzuri sana katika maisha yake, lakini anaweza kaharibu siku moja tu katika kujieleza pale. Aidha jambo moja lilifanya katika kata yake, akatokea mtu mmoja akamtumia jini kumpiga mdomo wake, tunasema dharba sihiri, ambao dharba hii inaingia uchawi wa mdomo, na uchawi wa mdomo anatumika jini. Ndio maana huwa tunaambiwa kabla ya kufanya chochote omba dua, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Kwa hivyo jini kwanza anaweza akakamata mdomo wako akakuharibia kwenye kujieleza, na umeshatoa mamilioni ya pesa, umehonga, umetoa rushwa, ukapigwa chini. Lakini jini mfano hai, wapo watu ambao wameharibikiwa kazi kwa sababu ya majini wabaya. Wapo watu ambao ndoa zao zimeharibika kwa sababu ya majini wabaya. Wapo watu ambao wamefanya biashara wakafilisika kwa sababu ya majini. Wako majini ambao ni chuma ulete, kazi yao ni kuchukua pesa, hawa nao wameharibu. Lakini mifano hai zaidi, wapo watoto wa watu ambao wameshindwa kusoma. Mtoto kila akipelekwa darasani anaanguka shule, au mtu kila akipelekwa kazini anaanza kuumwa kiuno, au mtu kila akikaa kwenye ndoa, akifanya tendo la ndoa na mume wake anaanza kupata maumivu makali, lile tendo analifurahikia. Kwa sababu ndoa ni kujamiana baina ya mume na mke. Huwezi kuingia katika ndoa alafu mwanaume asipate lile tendo lilomfanya aweze kufanyaje kukuoa. Unamkuta mtu anakaa miaka miwili mitatu, inabidi urudi kwenu, lakini alisababisha ni nani? Ni jini. Kwa hivyo mifano ya majini iliyokuwa hai kuharibu maisha ya watu ni mingi mno, ambayo haisemekani katika dunia ya leo.
Na Sheikh Sharif, pengine hapo tubaki kwenye mifano hii hai ya mambo ambayo yanaweza yakaharibiwa na majini. Tutajuaje kwamba kuharibika kwa mambo haya ni kwa sababu ya majini? Kwa sababu maharibiko katika maisha ya kawaida ni yapo. Kwa mfano kama wapo wafanya biashara katika hali ya kawaida, unaweza kufanya biashara na isifanikiwe. Unaweza ukawa unahangaika kutafuta kazi katika hali ya kawaida na usipate, kwa sababu ni mwenyewe Mungu mwenyewe namna alivyopanga. Lakini je, nitaona dalili gani au nikiona dalili gani nijue kwamba kutafuta kwa kazi huku hapana, hapa pengine kuna haribiko linalosababishwa pengine na majini. Au kama ni ndoa, migogoro ni vitu vya kawaida, lakini kwa namna dalili hizi nikiziona nione kwamba mgogoro huu pengine sababu yake au sababu yake ni unatokana na majini.
Ndugu yangu Abbas Al-Sabri, swali zuri sana umeniuliza na ni swali la kitaalamu ambalo wewe ndugu yangu ambaye sasa hivi unanifuatilia hapo lina faida kubwa. Utajuaje kama migogoro hii ambayo imekutokea imesababishwa na majini? Jambo la kwanza kabisa, mwanadamu kama mwanadamu lazima alale. Lazima alale apate utulivu. Kwenye kulala kuna mambo mawili yanatokea. Jambo la kwanza, kuna ndoto ambazo mwanadamu anaweza akazipata au mwanadamu anaweza asipate ndoto. Wapo ambao wanaota na wapo ambao hawaoti. Mfano, katika maisha yako umelala kila siku ya Mungu mfululizo wiki nzima, wewe unaota kwamba unakimbizwa na simba, unaota unakimbizwa na chui, unaota unakimbizwa na nyoka, unaota unakimbizwa na watu wana mapanga, unaota umekamatwa umefungwa minyororo, unaota umetupa, labda umefanyiwa jambo fulani baya. Yaani ndoto zile zinakuwa ni mfululizo, lakini ndoto ni mbaya mfululizo. Then baada ya zile ndoto kutokea, unafika ofisini unagewa barua, unaambiwa bwana, barua hii umesimamishwa kazi. Hiyo ni moja ya dalili kwamba kumbe zile ndoto ulizokuwa unaota zilikuwa ni ndoto ambazo zinakupa ishara wewe kuna tukio litatokea. Mfano, kuna mama mmoja alikuja, alikuwa amempangisha kijana mmoja katika nyumba yake. Yule kijana akawa ameota ndoto anaendesha gari. Alipoendesha gari akafika maeneo ya Same. Kufika Same akapita mbwa. Alipokuwa anamkwepa yule mbwa, tairi likapiga katika jiwe. Lile tairi likapasuka. Lilipopasuka lile tairi, kijana alikuwa hajafunga mkanda, yule kijana akatoka, akapiga kichwa akafa. Hii ni ndoto. Na hii ndoto amenihadithia moja katika wateja wangu ambao walikuwa wanakuja ofisini. Yeye ana nyumba yake amempangisha kijana. Yule kijana alipopata ile ndoto akaota, akamwambia yule mama wawili au siri yao. Alipomhadithia yule mama, yule mama akaja akanihadithia mimi tukio baada ya kutokea. Akakaa moyoni, lakini akamwambia, kijana wangu, ndoto zinakuwa zina maana na kuna ndoto ambazo hazina nini? Hazina maana. Sasa ninachokusihi kitu kimoja, mawili. Aidha uende kwa imani yako, aidha ubaki kwa imani yako. Alimwambia mambo mawili kwamba hili jambo linaweza likatokea. Na hiyo ilikuwa so shift yake, walikuwa wanasafirisha mizigo. Sasa akapigiwa simu siku ya tatu yake. Alipopigiwa simu anatakiwa aende wapi? Kilimanjaro ili apeleke mzigo. Lakini vijana wa leo wengi wanadharau, wengi hawaamini haya mambo mpaka yawakute. Hata watu hapa kwetu Dar es Salaam wanaokaa kwenye majumba ya kifahari huko, labda mfano Masaki, Oysterbay, Mikocheni, Mbezi Beach na sehemu nyinginezo, wachache wanaamini sana haya mambo. Lakini wale ambao waliosoma wenzangu na mimi kama wewe hivi, amekula tai na nini, anaweza hivi vitu asiamini, akaona huu upuuzi. Lakini mtu ataona upuuzi alijamkuta, ila likimkuta Anaanza sasa kumtafuta Sharif Majini yuko wapi na wengineo. Yule kijana akatoka na gari, ile ndoto ambayo ameota na ndo tukio lile lile limeenda kutokea maeneo ya Same. Badala ya kupita mbwa akapita yule pundamilia, wale wanaobeba mizigo. Badala ya mbwa akapita pundamilia. Yule pundamilia sio alimkwepa, akamgonga. Alipomgonga akasababisha ile gari kwenda pembeni. Na kweli kwenda pembeni, na kijana mwisho wake ukawa umetokea pale pale. Taarifa huku na huku, watu angalia kwenye simu, imeandika mama mwenye nyumba. Mama mwenye nyumba, mimi ni mteja wangu mkubwa. Tukio limetokea, akakaa kimya, hajalihadithia. Akaja akanambia, baba, mimi kuna ndoto ilitokea, aliota kijana wangu hivi na hivi na hivi na hivi. Yule kijana ndoto ile tunaijua mimi na wewe, na sijawahi kuhadisia hata kwa familia yake. Nikamwambia mama, katika ndoto kuna ndoto aina mbili. Kuna ndoto ambazo tunasema ni irham, na kuna ndoto ambazo zinasababishwa na majini wabaya, na kuna ndoto ambazo zinasababishwa na msongo wa mawazo. Hii ndoto ambayo yeye ameota ni ndoto ambayo tunasema irham, ni maono. Kwamba maono anapewa Abbas al-Sabri au maono anapewa Sharif Majini. Yeye alipewa maono kwamba kuna kitu kitatokea, na katika maono yale kuna viumbe watukufu ambao ni mahudami, au wengine mnaweza mkasema labda maruhani, wema, wale viumbe wa Allah. Umeona bwana, wamchao Mungu, hawana mambo mabaya. Kama kuna jambo ambalo linataka kutokea, wanakutaarifu kwamba kuna kitu kitatokea, kuwa na tahadhari. Na ndio maana waja wema, safari ya umauti inapokaribia huwa wanajua kwamba hapa mimi safari ya umauti inakaribia, najiandaa kufanya ibada ili safari yangu inikute nikiwa vizuri. Kwa hivyo kijana akadhau ile ndoto na tukio likaja kumkuta. Utajuaje kwamba ili jambo limeharibiwa na majini? Jambo la kwanza kabisa kujua ni ndoto. Lakini jambo la pili ni ishara za moja kwa moja. Umetoka asubuhi, unajikwaa mlangoni kwako, unaingia kwenye basi, ile basi imeenda imemkosa kosa kuku kumgonga. Mara unafika nyumba ofisini, labda mtu kamwaga maji au maziwa, bahati mbaya yamekumwagikia wewe. Na kweli unapanda juu kwa katibu au kiongozi, unaambiwa bwana, kuna matatizo, unawekewa faili, bwana, matatizo hayapo, wewe ndio chanzo cha matatizo. Kwa hivyo kumbe dalili ilianza toka unapotoka nyumbani kwako. Tunaambiwa tunapolala tulale kwa dua, tunapoamka tuamke kwa dua, tunapokula tule kwa dua, tunapoingia chooni tuingie kwa dua, tunapofanya kazi zetu za siku tufanye kwa dua, kwa sababu dhamana yangu na dhamana yako haipo kwako wala kwangu, ila yupo kwa muumba wake ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ulimwengu wa majini ni ulimwengu mpana sana. Mwenye shida zaidi basi anaweza akatafuta kwa namba zetu hizo tukamsaidia.
Naam, ulimwengu wa majini ndio mada ambayo tunazungumzia leo na Sheikh Sharif Majini, kijana ambaye amepewa karama na uwezo mkubwa sana wa kukabiliana na matatizo yanayotokana na majini. Na Sheikh Sharif Majini International, unaweza ukasubscribe YouTube channel yetu ili uweze kupata taarifa na vipindi vingine vingi vinavyohusiana na mambo kama haya, lakini pia unaweza ukatembelea page za Sheikh Sharif Majini katika upande wa Instagram pamoja na Facebook, lakini pia mwishoni hapa tutatoa nambari za simu kwa wale ambao watakuwa wana mengi ya kuuliza kuhusiana na hili swala la ulimwengu wa majini. Sheikh Sharif Majini, tuna watu wengi sana wanafanya matibabu ya matatizo haya ambayo yanatokana na majini, lakini watu wengi sana wamekuwa wakilalamika, wakiingia hapa na pale na pale na pale, lakini bado wanashindwa kupata suluhisho ya matatizo yao, kiasi kwamba watu wanapoteza pesa nyingi sana katika kutatua matatizo haya yanayotokana na majini. Kwanza, ili nimfahamu tabibu mzuri ambaye anaweza akatibu matibabu haya yanayotokana na majini, na nimtenganisha na wale ambao pengine ni wajanja wajanja tu, akina sisi pengine ambao unataka kujifananisha wewe na Sharif Majini pengine na vitu kama hivyo, ili nimfahamu kwamba tatizo langu hili mtabibu mzuri ambaye anaweza kulitatua la masala haya yanayotokana na majini, nimfahamu, niweze kumpima kwa vigezo gani?
Bismillahirrahmanirrahim. Watu wanahangaika kweli, na siku zote anayeumwa huwa ndo anahangaika, na kule kuumwa kwake ndo kunamfanya aweze kuhangaika. Ndio maana mtu anatibiwa Muhimbili, anatibiwa Apollo India, anatibiwa Marekani, anatibiwa Bugando Mwanza, anatibiwa KCMC, na kote huko anaweza asipone, lakini akaenda kupona sehemu hii, au akahangaika kote alafu asipone akaenda kufia India. Umeelewa vizuri? Sasa wanaohangaika mpaka mtu unamkuta labda anaenda katika tiba ambayo tofauti na maadili yake, kwa sababu tiba ziko za aina kubwa kama tatu au nne.
Kuna tiba ambayo mtu anatumia Qur'ani tu kukusomea, ambayo tunaita rukia, lakini hii rukia leo imebadilika, imekuwa sio rukia tena, hiyo moja. Na kuna tiba ambayo mtu zinaitwa ni tiba za asili, natural medicine, ambazo tiba za asili zimegawanyika. Kuna tiba za kimila, watu za makabila yao. Mfano mimi kwetu Tanga tuna mila zetu za makabila, mimi ni Mzigua. Lakini kuna tiba ambazo tunasema ni za mitishamba. Hata wewe hapo Abasi Sabri unaweza ukajifundisha, ukasoma, ukajua miti, ukaenda China, ukaenda huko Madagascar na wapi, ukaijua miti ikoje. Lakini pia kuna tiba ambazo ni za mwisho ambazo tunasema tiba za mizimu. Watu wanafanya tiba za mizimu kwenda kutambika. Wanatambika wengine makaburini au wanaenda wanatambika katika miti. Mimi ninachosema kila tiba mjuaji ni Mungu. Mjuaji ni nani? Ni Mungu. Kwa sababu hata hiyo tiba ambayo unaisema ni ya kisuna, wapo watu wengine wanakwenda kinyume na hiyo tiba. Na ni tiba, kwa sababu katika swala la tiba ni ngumu sana. Kama unavyoona tabibu mwingine yoyote, swala la tiba ni ngumu mno na watu wanahangaika, wanapoteza pesa. Mimi nasema tiba ni kudura yake Allah. Nimetumia neno gani? Nimetumia neno kudura yake Allah. Yaani tabibu awe na kudura yake Allah. Anaweza mtu akasoma vitabu vimemwangukia au akawa mjuzi wa mambo yote, lakini akapata mtu ambaye ana kudura yake Allah. Yaani Allah amemkadiria, amemjalia neema ya ule utabibu kusaidia watu, ndo kubwa zaidi la kuliomba lile.
Amemjalia kuweza. Hapa nirudi kwako Sheikh Sharif Majini. Kwa muda mrefu sana umekuwa ukifanya kazi hizi na alhamdulillah, mashallah, si tu hapa nyumbani Tanzania bali hata si tu Afrika, hata nchi mbalimbali umetembea za kidunia kwa matibabu ya aina hii ya matatizo ambayo yanatokana na majini. Kwa upande wako wewe katika kituo chako na tiba unazofanya hasa unatumia za aina gani, ili pengine na mtazamaji wetu aweze kufahamu kwamba pengine hizi ndizo ambazo zimeleta ahueni au zimekuwa zikiwasaidia asilimia kubwa sana, kwa sababu alhamdulillah tunashukuru watu wengi huwa wanazungumza vizuri wakija katika kituo hiki.
Tiba ambazo tunafanya kwa upande wetu ni tiba aina tatu, na hii tutakuja kuzungumza haswa kwamba tabibu wa kweli ni nani. Hii ni mada maalum tutaiandalia siku, nitakuomba. Tiba ya kwanza kabisa tutatumia zaidi Qur'ani, sio rukia, Qur'ani, kuisoma Qur'ani kama ilivyo. Tiba ya pili tunatumia zaidi mafuta yenye mchanganyiko. Ndani yake kuna mafuta ya habat saudau yamesifiwa, kuna mafuta ya mzaituni, kuna mafuta ya mkaratusi, kuna mafuta ya hardari, kuna mafuta ya kitunguu saumu, kuna mafuta ya mchaichai na mafuta yote ambayo unayojua wewe. Tiba ya pili ambayo tunatumia ni tiba ya magome ambayo tunasema miti shamba iliyosagwa ikawa unga, na miti shamba ambayo kama miti shamba ambayo haijasagwa, lakini ambayo tunajua kwamba miti shamba hii ni ya halali, kwamba mtu akinywa hawezi kubatilisha, kwamba sio haramu. Kwa hiyo tunatumia tiba tatu. Tunasoma Qur'ani zaidi, lakini pia tunatumia zaidi mafuta, lakini tatu tunatumia zaidi miti shamba. Kwa hivyo tunachanganya vitu vitatu. Kwa sababu anayekwambia atakusomea Qur'ani peke yake sawa. Ukishamsomea mtu Qur'ani, Qur'ani inataka imani, Qur'ani ni mwongozo. Je, huyu mtu atahitaji kitu cha kwenda kujikanda? Atahitaji kitu cha kwenda kunywa atoe ile sumu ili aweze kukaa katika hali iliyokuwa nzuri. Kwa hivyo tiba tunaotumia ni Qur'ani, mafuta, magome ambayo ni mitishamba. Hatuna tunguli wala hatuna ramli. Unaposikia mtu kwamba nyota yake si na nini na nini, nyota inatumika, hizi nyota zimeshaelezwa 12 na ni mada tutakuja kuielezea. Ni kitu ambacho mtu anataja jina lake na tarehe yake ya kuzaliwa, vitu ambavyo vimeshakaa. Tunajua kwamba mwezi huu ni nyota hii, mwezi huu ni nyota hii, mwezi huu ni nyota hii, mwaka huu ni nyota hii, na kuna ndoto ambazo mtu anaota zinatosha kuwa maono na kuzielezea, lakini sio mambo ya ramli. Kwa hivyo katika ulimwengu wa majini watu watosheke kwamba tiba yetu ni Qur'ani, kwa sababu unaweza ukasoma kul huwallahu ikawa tiba, ukasoma inna a'tainaka ikawa tiba, ukasoma idha jaa ikawa tiba, ukasoma wadhuha. Mfano mtu anayetaka kuhamia katika nyumba mpya akachukua maji akayasomea wadhuha wa laili idha saja ma wada'aka rabbuka wa ma qala, akayasomea afu akayapulizia akamwaga juu ya bati, hakuna mchawi anayeweza kukanyaga katika hilo bati.
Sheikh Sharif, watu wengi sana wanakata tamaa hasa yanapotokea matatizo kama haya kutokana na hiyo kuhangaika kuingia huku na kule na kule. Pengine kitu gani ambacho ungependa kuambia mtazamaji wetu wa Sheikh Sharif Majini International Online TV yule ambaye pengine ana ndugu, jamaa, rafiki ambaye ana matatizo ambayo yanahusiana na matatizo haya ya majini? Pengine inawezekana asikate tamaa, maana yake, kwa sababu watu wengi wanakata tamaa kwa sababu wanakwenda wanazunguka, lakini hawapati matibabu. Nini ambacho namwambia huyu?
Neno la mwisho ambalo nakwambia kwamba tiba ni kuburi. Wewe ambaye hujapona kwa Sharif Majini, unaweza ukaenda kwa Abbas al-Sabri ukapona, na usimdharau mtu. Kikubwa kama tiba yake haina shirki. Shirki utajua mwenyewe, sitaji tiba za watu wengine. Kuburi unaweza ukahangaika ukaenda kutibiwa na mtoto mdogo tu au dada ukapona maradhi yako yote, kwa sababu mponyaji ni Allah. Inategemea katika sisi matabibu kwamba imani zetu zikoje, uchamungu wetu ukoje, ukaribu wetu na Mungu ukoje. Wengi tunajinasibisha na kazi hizi kwa ajili ya kutapeli watu na kuwaibia watu, na tunaomba Mungu atusamehe juu ya hilo, kwa sababu dunia nayo imebadilika na njaa imekuwa kubwa. Wewe ambaye hujapona, nakwambia usife moyo, angaika mpaka siku ambayo unaingia katika ardhi. Tafuta watu wakusaidie. Umekuja kwetu hujapona, ndio maana tumeweka dua za kila Jumapili. Hivi ninavyozungumza naingia na wewe hapa studio. Dada mmoja tumeteseka naye zaidi ya miaka 4 toka nimefungua ofisi Dar es Salaam. Maana sijaanzia hapa, mimi nilianzia Zanzibar na wewe ndio umenikaribisha Zanzibar. Nasema hapa naingia sasa hivi huyo dada, wallahi wa billahi wa tallahi, kama nasema uongo, nimetoka kufunga 6 jana, leo ndo sikukuu yangu. Mungu abatilishe amali zangu zote. Yule dada ananiambia, shekhe, nashukuru kwa dua. Hata message nitakuja kuwaonyesha. Nashukuru kwa dua, nimepata mimba. Hivi ninavyozungumza ana mimba na anafurahi na anasema sikwenda popote ila nilikubali kutulia kwenu, Mungu amenijalia. Kwa hilo tu inasema Allah anatosha kuwa mjuzi.
Naam, mtazamaji wa Sheikh Sharif Majini International Online TV, tulikuwa tukizungumzia ulimwengu wa majini na Sheikh Sharif Majini, kama ambavyo nilikuarifu ya kwamba ni mmoja kati ya vijana ambao wamefanya kazi hii kwa muda mrefu kidogo, lakini pia kwa weledi mkubwa, kwa sababu amezunguka mikoa takriban yote ya Tanzania kwa kazi hizi hizi, lakini pia hata Afrika baadhi ya nchi ametembelea, na hata bara Arab pamoja na Ulaya huko, kwa sababu ya matatizo kama haya haya yanahusu. Kwa hiyo katika swala la uzoefu ama weledi, alhamdulillah tunashukuru tumejaliwa kuwa na Sheikh Sharif Majini ambaye yeye amekuwa akimudu hasa kupambana na majini wakorofi, lakini pia majini yale yanayoharibu na kuvuruga amani ndani ya majumba, ndani ya ndoa, ndani ya sehemu za kazi pamoja na sehemu kama hizo. Labda kitu cha mwisho, utaratibu wa yule ambaye anahitaji kufika kwenye kituo hiki ambacho sasa hivi watu wengi wamekuwa wakipata huduma hapa eneo la Mabibo.
Utaratibu kwa mtu ambaye anahitaji kufika, tuna dua za kuwatibia watu majumbani mwao, tuna dua za nje ya nchi ambacho tutakuwa na kipindi nacho maalum kwa kuhadithia, tuna dua za kwenye simu, tuna dua za live za mtu mmoja mmoja kuja, na tuna dua za kumbeba Sharifu kumsafirisha kuja huko unapotaka. Dua zetu ukifika hapa basi utatestiwa kwa vitu vitatu: Qur'ani, mafuta, mitishamba. Basi
Watu wengi wana hofu sana Sheikh Sharif kwenye gharama, kwa sababu watabibu wengi wanaonekana wakitumia mwanya wa matatizo ya watu kujinufaisha. Hapa umewekaje utaratibu huo?
gharama ni za kawaida.
Maana Watanzania tunajua.
Gharama zetu sisi zimegawanyika katika mafungu matatu. Tuna gharama za matajiri, hilo kwanza lazima walijue. Tuna gharama za maskini na tuna gharama za wasiokuwa nacho ambao tumeweka kila Jumapili. Kwa hivyo wewe ukiwa tajiri usitegemee kwamba umekuja wewe tajiri na ninakujua nitakwambia tiba yako shilingi 20,000. Ujue kabisa wewe ukiwa tajiri usimame vizuri, kwa sababu na mimi nifurahi. Nikishukuru ni la inshakartu la azidanakum. Nikishukuru Mungu anakuzidishia wewe na anatuzidishia. Kwa hiyo mimi ili nikutibie vizuri au mtoto wako nifurahishe na wewe ufurahi na Mungu atujibie majibu yetu.
Na wale wasiokuwa nacho pia wasiogope kwamba Sheikh Sharif yeye huwa anatibia matajiri tu, sisi maskini.
Wasiokuwa nacho tumewekea Jumapili na siku maalum Jumapili ambao hawana nacho na wanakuja watu wengi mno. Alhamdulillah.
Naam, na upande wa mawasiliano,
Mawasiliano ni 0715 58 15 52 na ndugu yetu hapo atawawekea inshallah Trinidad, basi ataweka namba za simu, YouTube, Instagram, ingia katika peji zetu ili upate mafundisho zaidi.
naam, tukutane katika mfululizo wa vipindi vyetu vinavyoendelea kutoka kwa Sheikh Sharif Majini, na endelea kusubscribe channel yetu, YouTube channel yetu Sheikh Sharif Majini International Online TV, lakini pia usisahau kutembelea page yetu katika Instagram ambayo pia ni Sheikh Sharif Majini Lakini pia katika Facebook pia unaweza kumpata Sheikh Sharif Majini. Halikadhalika pia unaweza kuja ama unaweza kutembelea katika kituo chake kilichopo eneo la Mabibo, ama ukawasiliana na namba ambazo utaziona zinapita hapa. Mimi naitwa Basil Sabri, tukutane katika mfululizo wa vipindi vijavyo.